Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Na leo katika kisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Tunakusogezea ripoti ambayo for sure imemake headline sana kwa mitandao ya kijamii, na hii kimuhusu bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, baada ya kushinda tuzo za Africa Entertainment Award. Amezungumza mazito sana baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz kuachia video yake ambapo inajulikana kwa jina la Commando, akiwa amemshirikisha ndugu yetu Jinako G Warawara kutoka Arusha. Yes bana, kauli ambayo ameizungumza Harmonize imezua hisia kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki, na hii ni kutokana na kile ambacho bwana mkubwa Harmonize ameona ya kwamba huenda ngoma ambayo imeachiwa ni kutaka kufunika hii trending ambayo inaendelea hivi sasa kwa ndugu yetu Harmonize kushinda tuzo hizo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unatamani kufahamu nini ambacho Harmonize ameandika kwenye upande wa Insta story yake? Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii, kubonyeza neno andiko subscribe, maana wale ambao watakaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakobonyeza neno andiko subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo. Vile vile unaweza uka turn on notification, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu. Fahamu hiki ni kituo sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa basi, baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachia audio pamoja na video ya ngoma yake inayojulikana kwa jina la Commando, huku akiwa ameshirikiana na ndugu yetu Jinako G Warawara kutengeneza hit song hii ambayo kwa sasa hivi imekuwa gumzo pia, na hii ni baada ya ndugu yetu Harmonize kuchafukwa vikali sana kuzungumza yaliyo moyoni juu ya hiki ambacho amekifanya ndugu yetu Diamond Platnumz, kama vile kutaka kumpoteza bwana mkubwa Harmonize. Ifahamike kwamba weekend hii kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zinafanyikia huko Marekani inayojulikana kwa jina la Africa Entertainment Award, ambapo ndugu yetu Harmonize alishinda tuzo hizi tatu kwa mfululizo, ikiwemo tuzo ya kwanza ambayo alishinda ndugu yetu huyu ilikuwa ni msanii bora wa Afrika, lakini tuzo ya pili ilikuwa ni video bora kwa upande wa Afrika ambapo ilichukua Single Again, ni moja ya video ambayo ilichukua. Lakini vile vile ukiachana na hilo, tunaona kwamba tuzo nyingine ya tatu ambayo alishinda ndugu yetu Harmonize ilikuwa ni tuzo ya mfalme wa Bongo Flava Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ndugu yetu Harmonize alichukua tuzo hiyo na kumbwaga mbali sana ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya kupigiwa kula na baadhi ya mashabiki ambao wanapenda kazi zake. Kwa hiyo bwana mkubwa Harmonize, kwa hii ngoma ambayo ameachia ndugu yetu Diamond Platnumz, huenda ikawa amechukulia kwamba kama vile Diamond anataka kupoteza vile hizi trending zake ambazo bwana mkubwa Harmonize anakuja kuzifanya. Na ukiachana na hilo, tumeambiwa kwamba baada ya kushinda tuzo hizi ndugu yetu Harmonize atakuja kuachia albamu yake tarehe 24 mwezi wa 11. Kwa hiyo mambo yote hayo huenda ndio maana ndugu yetu Diamond Platnumz ameachia ngoma hii ya Commando ili imake trending, watu wengi wawe busy sana kuifuatilia ngoma hii, mbadala wake kuachana na hizi ambazo zinaendelea hivi sasa za kumhusisha ndugu yetu Makonde baada ya kushinda tuzo hizo. Kwa hiyo ndugu yetu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka kutuchana mambo mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea, na wengi wameshangazwa sana juu ya hii caption ambayo ameachia ndugu yetu Makonde kwenye upande wa Insta story yake. Ni kitu ambacho for sure huenda kinaendeleza hizi sekeseke za beef kati ya ndugu yetu Diamond Platnumz na ndugu yetu Harmonize, japokuwa watu wengi walitamani na wengi wamezungumza maneno mengi sana kusema kwamba wasanii wanatakiwa wapendane, wafuate mfano wasanii wa Nigeria. Tumeona wasanii wengi wa Nigeria wamekuwa na beef kwa muda mrefu, lakini wamekuwa wakipatana. Lakini ndugu yetu Diamond Platnumz na Harmonize wamekuwa wakiendelea kutengenezeana mazingira kila siku ya mabifu, kiasi kwamba watu baada ya kufuatilia mziki wanaendelea kutengeneza zile bifu kama chachu ya kutengeneza ukubwa wa kazi zao, na wao ndipo ambapo wanaendelea kupata maisha kupitia hayo mabifu. Lakini wengine wamedai ya kwamba mabifu yao wangeweka pembeni bwana, mabifu kwa sasa hivi sio issue, kwa sababu hata kama wasingekuwa na mabifu wakitengeneza mziki mzuri ndio huenda ikatengeneza ile competition baina ya wasanii hawa, na mambo kama haya ya tuzo na nini ndio kitu ambacho huenda kinaweza katengeneza watu kupenda kazi zao na kupenda mambo ambayo wanafanya. Kwa mabifu huenda ikawa sio swala kwa upande wao. Kwa hiyo watu wengi wametamani sana Diamond Platnumz na Harmonize wangekaa chini kwa pamoja watengeneze kitu ambacho for sure kama vile zamani ni kitu fulani ambacho watu wengi wanatamani sana ukisikia, kwa sababu Harmonize ametokea kwa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu maisha ambayo alikuwa anapitia ndugu yetu Harmonize mpaka kukutana na Diamond.
Kwa hiyo watu wengi wametamani sana kutaka wawili hawa warudiane wawe kama mwanzo, lakini kupitia tu hii caption ambayo ameandika ndugu yetu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio imezua gumzo kubwa sana mpaka baadhi ya mashabiki kuzungumza mambo kama hayo ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Labda nikusogezee tu hii caption, haya maneno ambayo ameandika ndugu yetu Harmonize, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kwa faida yako tu wewe uone kwamba ndugu yetu Harmonize amechafukwa kiasi gani. Kwanza kabisa ameanza kuandika na kudai ya kwamba ni vile tu Jinako Walawala ni mtu wa watu, hunaga noma bro. Haya mambo haya hayakuhusu, naomba ukae pembeni tuachie sisi. Hii nyimbo imepostiwa baada ya tuzo tatu. Congrats bro, ila hatujamaliza. Ni kitu ambacho for sure kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, huku caption hii watu wengi wakiwa hawajaifahamu na kuelewa ina maana gani. Kwa nini ndugu yetu Harmonize aandike caption nzito kama hii kudai ya kwamba ngoma imepostiwa baada ya tuzo hizi? Kwa nini wasinge post hiyo ngoma kabla hizi tuzo? Kwa sababu ni ngoma ambayo ilisikika muda mrefu sana na watu waliisikia, lakini hawakuiachia video kipindi hicho. Wameona mpaka Harmonize amepata hizi tuzo tatu ndio ameamua kuachia hiyo tuzo. Hayo ni maneno ambayo baadhi ya mashabiki wamezungumza, especially wa hawa mashabiki wa Konde Boy, baada ya ndugu yetu kupata tuzo hiyo na kuandika hii caption. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wanazungumza mambo mengi juu ya caption hii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umeshapitia caption hii na umeielewa, na vile vile kama wewe bado hujapitia tumekusogezea hapo, uisikilize vizuri vile vile ili tuachie comment hapo chini. Unadhani ya kwamba ndugu yetu Harmonize kwa hiki ambacho amekizungumza, hii caption ambayo ameiachia upande wa Insta story yake huenda ikawa ni chachu ya kile ambacho kinachosemekana ndugu yetu Diamond Platnumz ameachia hiyo video baada ya ndugu yetu Harmonize kupata hizi tuzo tatu ambazo nimekutajia hapo, kutaka kuzifunika. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine kali zaidi ambazo zitaendelea kutrend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Kitu ambacho naomba ni ku keep watching Biomedia kwa sababu ni sehemu sahihi kwa ajili ya kupatia update hizo zote, lakini huwezi kupata habari zetu kama hujabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno sasa, ili iwe rahisi kadri tutakapokuwa tunaposti habari kufikia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.